Hayajakaa mazuri.
Eh,
Mm.
kwa kuwa huko hapa kazi sasa itaenda haraka haraka, maana unajua ukihamia hata kabla nini ndio unapata tu nani ya kuendelea haraka haraka.
Mm, mm, mm. Eh, eh. Na unajua ukisimamia mwenyewe ni tofauti na kuagiza.
Mm.
Mm. Lakini si Watanzania tuna changamoto nyingi sana, bado uelewa wetu ni mdogo.
Mm. Sawa.
Mm. Yaani tunachanganya sana, yaani tunapenda sana vitu vya mkato mkato.
Mm.
Mm.
Rahisi.
Rahisi na yote ni kwa sababu ya uelewa mdogo. Ukiwa una uelewa mdogo unapenda shortcut sana, ndio maana marushwa yanakuwa mengi, ufisadi unakuwa mwingi.
Mm. Mm. Mm.
Halo,
Eh, za saizi.
salama, nivumilie kidogo na mpima mtu.
Haya.
Kwa hiyo ndio inaleta changamoto kwenye hili taifa.
Mm.
Mm. Na hiyo yote ni kwa sababu kiongozi, nchi nyingi zisizokuwa hazina vision.
Mm.
Mtu si anaona juu mtu anapofanya, na yeye lazima atafute namna, kwa sababu anaona kabisa mwelekeo wa bwana mkubwa huko juu uko hivi, na yeye anafanya hivi, na wanataabika wengine, wananufaika wengine, basi ndio hivyo.
Mm. Mm. Sana sana sana. Eh. Eh. Ah. Alafu mtu anapopata raha hajui shida ya wenzie kabisa, hajui kama watu wanalalamika, wanateseka.
Hajui hiyo ndio wanalalamika, wanateseka, hajui.
Eh.
Imradi yeye anaishi maisha ya mazuri, basi inamtosha.
Eh. Chakula anaandaliwa, nguo anafuliwa, kunyoshewa, hata akitaka kuongea sehemu apangiwe maneno ya kuongea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Ndio changamoto ya taifa hili.
Mm. Siku moja nilikuwa namwambia mtu hivi, unafikiri kama huyu rais wa Zanzibar anajua shida, anajua kupanda daladala?
Mm. Mm.
Hivi kwenye maisha yake ameshapanda daladala labda kwa kupenda, eh?
Mm. Manake tokea utoto kaishi kwenye uongozi, ndani ya uongozi, baba ana maisha mazuri mpaka na yeye mtoto kawa na maisha mazuri mpaka amekufa bado baba.
Eh, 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 eh.
Ni kweli, labda shida aione tu, lakini
Ah, yaani naisikia tu.
sidhani kama atakuwa ameishi.
Sio kama ile eti mtoto wa kijijini kabisa aliyokopambana.
Ni ngumu.
Ah, maana kuna wengine wamepambana mpaka Mungu amewasaidia wao ndio mwanzo wa kuonekana.
Mm, mm, mm. Hata mitazamo inakuwa tofauti.
Hey,
Mm. Mtu anaopambana mwenyewe na mtu anaopewa kila kitu, mitazamo inakuwa tofauti.
eh. Sasa hii kitu ya kumbeba tu bana, hebu mweke hapo azoezoe, ameshazoea mpandishe hapo.
Mm, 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 mm.
Unaona? Kule jirani yangu jamaa, watu wanagombana.
Jirani yangu, ni jirani, tunaongea nini na nini, hata mambo ya dini tunashiriki vizuri tu.
Mm.
Sasa nani, mjomba wake ni waziri mkuu, mara kamchukua kampiga Shinyanga, mara hivi, na alikuwa mwalimu tu, mara hivi, mara hivi, mara kampiga afisa nini sijui, mara nini, mara kamleta naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, mara huyo sasa hivi ni nani, ni katibu mkuu wizara ya mambo ya ndani.
Mm.
Jamaa hata salamu sasa ana siku moja tunatoka hivi tumekutana kanisani wakati wa kutabaruku, hapa nani na nini, namba yangu hii nipigie na nini, lakini napatikana Dodoma zaidi.
Mm.
Siku moja nikakaa nikasema hebu ngoja nimpigie, kampigia, pokea simu, nikatuma message, nikasema basi. Na ni jirani, yani kama nyumba hii hii afu ya pili yake. Hata umeme nilipojenga mimi, yeye ndo alipokuja, yani alipokuja kujenga wao, nguzo ilikuwa ndani kwa sababu mimi nilikuwa wa mwisho.
Mm.
Wakaja akaomba ihamishwe ikae nje ili apate umeme.
Mm.
Lakini ndio hivyo. Binadamu bwana.
Mm. Damu ni shida, changamoto.
Hata kwa marehemu kuandikwa naye tulikuwa naye tena safi kabisa, tunakaa hivi tunaongea mimi na wewe.
Mm.
Alipopata chanya alikwenda kugombea ubunge huko kwao, Magufuli akamuona, mara akampa waziri, mara waziri wa ulinzi. Siku hiyo bwana kampigia simu.
Sasa kuna nimetumia vipimo viwili.
Ndio, ndio.
Nimetumia Unigold ambayo mimi siamini, lakini wenzangu wanaiamini, na nimetumia hichi kipimo kingine, kwa majibu yametoka tofauti.
Ndio. Sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Unigold haikutambui, lakini tuache mpaka dakika 10, lakini kwa ninavyoijua mimi Unigold, wewe sio positive kwa mujibu wa Unigold.
Sawa sawa.
Kwa mujibu wa hichi kipimo kingine tunatakiwa tukirudie kesho, lakini mstari wake una mashaka kidogo, lakini ni positive.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna majibu mawili.
Ndio.
Kipimo kimoja kinasema wewe negative, kingine kinasema wewe positive. Yaani usafishaji wake ungekuwa umeshachora kabisa mstari kwa dakika 8 ambao umetambulisha kabisa ni positive, lakini umeonekana pako peupe na bado inasafishika. Kwa hiyo tusubiri mpaka dakika 15 kwa mujibu wa kilivyoandikwa ili tuone tunafanyaje.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hichi Unigold ndio kipimo kinachoaminika kwenye mfumo wa serikali ya Tanzania.
Hiki hapa hiki cha round
Cha round, yaani hichi kikishasema yes yes, kikisema no no, kwa mujibu wa taratibu za hospitali za serikali.
ya serikali.
Yaani utakupima kote kisha watakuleta hapa. Wakuleta hapa iconfirm hii, basi wewe wanakuanzishia dawa. Hii ikikataa wanakuona wewe bado. Inabidi wakupe miezi 3 ili wacheki tena.
Sijui hata sijui kwa nini kama siku tatu za nyuma na mimi nilichukua hivi vipimo vya kawaida tu hivi nikapima.
Mm. Mm. Mm.
Sehemu moja nikaweka matone mawili, sehemu nyingine nikaweka tone moja.
Mm. Mm.
Sehemu ya tone moja
Mm.
ilichora mistari 1.5, yaani mwingine ukaja umefifia fifia nusu kidogo, mwingine ukachora mmoja tu.
Mm. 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 Mm.
Sasa
Lakini mi
ndio.
nachokiona watu hawasomi vile vipimo.
Ndio, ndio.
Vile vipimo vinauzwa pesa ndogo tu,
Sasa
wenyewe walivyoandika.
ndio.
Ukitafsiri kutoka kwenye lugha ya Waingereza ukaja kwenye hii lugha yetu ya Wabantu, hutoweza kupima kile kipimo.
Sasa
Kama una akili hata darasa la pili hutoweza kupima. Lakini mbaya zaidi, vile vipimo vinapima infection yoyote.
ndio.
Kama una asidi katika mwili, kwenye damu yako, utajipa pressure ya bure kupima kila kipimo.
Eh, eh, eh,
Lakini sasa ndio wakubwa wanatuambia tupime. Unajua ndio hilo nilosema.
eh, eh. Si unaona ilivyo tu.
Sasa si ndio hivyo.
Eh.
Hivyo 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 mtu anatumiaga hivyo vipimo na mshangaga sana. Halo. Nzuri bwana, habari yako nawe? Salama bwana. Ya salama, tunivumilie kidogo kwanza.
Sasa basi watu wanaumia sana huko mitaani kwa sababu mtu anampata mwenza wake, chukua vipimo, njoo tupime.
Tupime, ugomvi unaanza mara unatengana.
Ndivyo hivi hivi ndivyo wanavyotumia.
Sasa hivyo hivyo unavyonionyesha hivyo, wataalamu wake ni wa Korea ndio wametengeneza hiyo.
Eh, ndio.
Lakini yaani ukisoma hicho kipimo unaumia sana.
Mm.
Hii nchi inasikitisha sana. Basi tu hatuna la kufanya, lakini alioingiza hivyo vipimo nchini mnyama huyo mtu.
Mm. Na ni vingi sasa hivi sana.
Si vya bure.
Eh.
Alioingiza vipimo ni mtu.
Sasa hivi havipatikani, nilijaribu kutafuta sana. Eh.
Unajua
Mm.
si hata mimi nikienda kununua kipimo hawanipi.
Ndio. Ah.
Kwa mfano hii Gold ikaleta daktari.
Eh.
Zamani nilikuwa napata.
Eh.
Nilipokuwa maarufu maarufu kwenye mitandao, nikienda hawanipi, wanaambia zimeisha.
Ah. Ah.
Kwa hiyo sasa hivi wanaoniletea mimi ni wale wagonjwa wangu ambao ni madaktari.
Sawa sawa.
Kwa mfano ikaleta daktari.
Mm.
Sasa na mimi hapo ndio napakia kuwapima watu wengine ili waende katika imani hiyo wakute negative.
Mm. Sawa.
Sasa akija hapa naye akija anakuletea. Kuna madaktari wengi wamepatapata hizi changamoto, alafu wanaumia hawataki kusema.
Ah. Eh.
Sasa wale wenye kujivua gamba ndio wanaamua kujilipua. Msigwa bwana, hapana, hebu tusaidie bwana. Sasa na mimi nahabani hapo hapo bwana, mimi niletee kipimo.
Eh.
Sasa unajua tofauti ya kampuni.
Umeona? Ndio.
Sasa wewe tukuhukumu nini kwa mujibu wa hivi vipimo viwili? Vipimo vyote ni vya HIV.
Ndio.
Kimoja kinasema we negative, kimoja kinasema positive.
Sawa sawa.
Tukubali kipi?
Ndio shida hapo sasa.
Kwa hiyo kunahitajika uelewa mpana zaidi. Kama uelewa ni hafifu,
Mm.
unaweza ukamtukana mtu fulani akunisaidia, mtu fulani hivi, kumbe changamoto.
Mm.
Kwa mfano hii ni Unigold.
Mm.
Kaleta daktari, mimi nimwambia bwana, hii Unigold tuisome kwanza.
Mm.
Tukaisoma haiko sawa.
Sawa sawa.
Mimi kama mimi sikubali kwa sababu haiko sawa, lakini tupime,
Eh. Eh.
na ndio watu wanapima na ndio inatoka kwenye mamlaka husika.
Ndio, ndio. Mm.
Sasa ukipima kwa Unigold hii imesema negative, lakini kipimo kingine kimesema no.
Mm. Hiki unachokiamini sana wewe.
Hii mimi naiamini kwa sababu mbili tu, wala sio nyingi.
Ndio.
Mimi niliwasiliana na watengeneza Unigold,
Ndio, ndio.
nikawauliza maswali machache tu.
Mm.
Swali la kwanza, mimi nitaka kuwa mteja wao, lakini nataka wanipe kwa undani namna wanavyotengeneza
Mm. Sawa sawa.
na kwa nini maji yatengenezwe siku zake, kipimo kitengenezwe siku yake, wakati hii ni kampuni kubwa.
Mm. Sawa sawa.
Kuna mchanganyiko, yani chemical hii ikitengenezwa leo, ikitengenezwa kesho, huoni inaweza ikareact kitu ambacho sicho,
Sawa sawa.
lakini hawatoi majibu mazuri. Lakini hichi nakiamini, ukiwaandikia email
Mm.
wanakupa kwa urefu kila kitu
Sawa sawa.
na hawapati tabu kujibu. Bwana, ukiona hivi hivi, ukiona hivi hivi.
Sasa mtu anayeficha maelezo unaweka alama kuuliza, Lakini mtu aliyokuwa open na anakupa kidogo, unakuwa na kaimani naye ya uhakika kile anachoongea naye.
Kuuliza, ni kweli.
Sasa hawa dakika 15 bwana. Kwa hiyo kwa mujibu wa kipimo cha Tanzania negative, kwa mujibu wa kipimo cha Uingereza inabidi tupime tena kesho.